Umeiona hiyo klipu? Hiyo klipu nimeitoa kwenye wimbo mpya wa Best Nasso. Best Nasso kaachia nyimbo mpya pamoja na video. I say, huyu jamaa ana kipaji. Anajua kuandika. Yaani anajua kufundisha, anajua kuelimisha na anajua kuburudisha. Eh? Hebu nisikuchoshe zaidi. Hebu nenda YouTube, kasearch Best Nasso uone video yake mpya na huu wimbo. Usikilize kwa umakini. Kuna kitu utagundua, I say. Nchini kwetu kuna wasanii tofauti tofauti wanaachia nyimbo, lakini tunaona zinaenda sawa, zinaiti, lakini zinakuwa hazielimishi. Hebu angalia msanii kama Best Nasso, wimbo kautoa kwenye mazingira safi, mashairi safi, mashairi ambayo unaweza ukasikiliza ukiwa na watoto wako, ukiwa na mzee wako. Yaani kiukweli Best Nasso kwenye masuala ya uandishi, huyu jamaa tumpe big up. Huyu ndo anafaa kuwa mfalme wa uandishi. Sasa hivi mziki umekuwa sio kioo tena cha jamii kwa wasanii wengine. Lakini Best Nasso utamuona kuanzia utunzi wake mpaka video ziko smart. Video za Best Nasso, kwa mfano kama hii video nimeangalia mwanzo mpaka mwisho, huwezi kukuta mdada kavaa ovyo ovyo. Kavaa ana maadili. Lakini kwenye nyimbo za Best Nasso zote unakuta kila aliomo mle kavaa kwa maadili. Angalia video za wasanii wenzenu. Mtu anavaa nusu uchi. Nusu uchi, huyu anaenda kuelimisha jamii. Na video sasa hivi zinatazamwa na watu tofauti tofauti. Video inaweza kana mtoto wa miaka 3. Sasa hivi wanachukua simu za wazazi wao, wanaingia mpaka YouTube kwenda kutazama vitu ambavyo mnaposti wasanii. Lakini Best Nasso amekuwa akisimamia misingi ile ile. Video zake zinatoka vizuri, zinakuwa zinaelimisha kuanzia audio mpaka video. Na ndio maana Best Nasso ataendelea kuitwa tu mfalme wa kanda ya Ziwa. Hilo halipingiki, japo kuna watu wana maneno maneno, lakini mfalme wa kanda ya Ziwa ni Best Nasso. Lakini mfalme wa kutunga nyimbo zenye kuelimisha, kuburudisha ni Best Nasso. Lakini sasa kwa sasa hivi kwa sababu watu wanafuata mikumbo, watakutajia wasanii wao. Lakini ukiangalia nyimbo za wasanii wao, asilimia kubwa hamna wanachoelimisha mle zaidi ya kuburudisha. Lakini unapokuwa msanii lazima uguse engo zote, ujue kuburudisha, ujue na kuelimisha. Hata kama nyimbo ni ya kuchezeka basi watu wapati wafanye, lakini umo umo kunakuwa kuna ujumbe wa kuelimisha. Lakini Best Nasso amekuwa kila sekta anakuwa akifanya vizuri. Sasa nikukumbushe tu tena, Best Nasso kaachia video yake mpya. I say, kama hujabahatika kuitazama video hii utakuwa umepitwa na mengi sana. Wewe nenda YouTube kwenye channel ya Best Nasso, wewe search tu Best Nasso, utaona kweli alichoniambia Fenya yuko sahihi. Nyimbo ina mazingira safi, madansa wamedansi vizuri, Best Nasso kavaa vizuri, yani video safi, mashairi safi, audio safi. I say, mimi nisikuchoshe. Kama ndo mara kwanza unaingia kwenye channel hii, wewe bonyeza neno subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti. Hapa karibuni tumeona wasanii wamekuwa wakiachia, kila mmoja akiachia kibao chake, lakini kiukweli mpaka na kuletea hichi kibao cha Best Nasso, huyu jamaa katumia akili, utunzi wake wa akili, kila kitu kafocus kwa kutumia akili, na ndio maana video na mashairi vyote vimeendana, tofauti na wasanii wengine. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa, tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.